Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama alivyosema hapo mtaalamu kwamba show ni tarehe 20 na sisi ni wana. Lengo kubwa la show yetu ni kuenjoy. Kwa hiyo usije ukaja pale kwamba labda tunatia huruma, tunahitaji utusupport, hapana. Njoo uenjoy wewe na familia. Sisi kama unavyotufahamu tuna uwezo wa kuangaliwa na mtu wa rika lolote lile, kwa sababu hatutukani na tumechekesha almost mwaka wangapi huu? Kwa hiyo sisi tunafahamu tunachoenda kukifanya. Kwa hiyo tarehe 20 tunatamani watu ambao watakuwa wamesafiri wajutie kuwa mkoani.
Yeah.
Waone wivu. Unanifahamu? Kwa hiyo tarehe 20 Dar es Salaam inaenda kuenjoy Mlimani City.
Yeah.
Wewe ambaye unahisi unatamani mtu wako labda mlikuwa mmepishana kauli, unataka umuombe msamaha, mkitoka naye pale sidhani kama kutakuwa kunaendelea changamoto nyingine.
Na yeah, that's true.
Haiwezekani tena.
Kwa hiyo sisi kama wana tarehe 20 tutakuwa na wanetu.
That's true.
Ushanifahamu? Kwa upande wa performance hilo sidhani kama litakuwa na mashaka. Tutakuwa na wana ambao ni washikaji zetu. Na waandishi wa habari, baada ya show ya tarehe 20 isije tena kukawa na swali la TX mwanao nani. Yaani utakayemuona tarehe 20 huyo ndo mwanangu.
Yeah. Huyo ndo mwanao. Yes.
Kwa hiyo kama kuna mchekeshaji yoyote ambaye ananikubali na mimi namkubali au tunafanya kazi pamoja, basi trust me, lazima umuone.
Yeah.
Kwa sababu tutawapa taarifa mapema, na taarifa ya kwanza ni hii kwamba tarehe 20 sisi tuna jambo letu.
Yes. Yeah. Yes. Tuna jambo letu.
Kwa hiyo wewe kama mtu wa karibu, sidhani kama unatakiwa kukosa.
Yes. Yeah.
Hapo ni kwa wachekeshaji. Wasanii hivyo hivyo.
Yeah.
Kama kuna msanii yoyote mimi nina namba yake, nitampigia simu. Kama mwana kwamba bwana nina show tarehe 20, njoo ni support.
Yeah. Njoo ni support.
Kwa hiyo sitegemei sasa swali lingine baada ya show ya tarehe 20. Mtu usipomuona tarehe 20 sio mwana.
Sio bana.
Kwa hiyo kuna kale kanyimbo sio mwana, sio mwana.
Mwana so mwana, huyo snitch so mwana.
Yeah.
Kwa kama hautafika tarehe 20, kiuhalisia utakuwa umetusnitch.
Yeah. Wewe utakuwa sio mwanetu.
Kwa wale wanetu, sawa?
Yeah.
Lakini kwa wewe ambaye ni mzazi, una familia yako, unatamani pia uenjoy mwisho wa mwaka huu, ni mwisho wa mwaka.
Yeah.
Sehemu ya kufly ni hiyo tarehe 20. Sisi kama unavyotuona, hamna kitu hatupendi kama kula raha kwa shida.
Yeah.
Ile ni kazi yetu, hatuwezi kuanza kutia huruma. Kwa hiyo kuanzia leo mpaka nadhani tarehe 20 sisi tutakuwa tunapumzika, tunaandaa show.
Yeah, that's true. Yeah.
Utatuona mazingira tofauti tofauti tukiwa tumerelax.
Yeah.
Sisi na wana wengine. Kuna wana hapa uwaoni ila ni wanetu, sawa? Kwa baada ya hapa nadhani utaanza kuwaona. Kwa tunaleta wana.
Utaanza kuona washikaji.
Kama tulivyosema show ni wa wana.
Mm.
Kama pia wewe una mwanao unatamani muenjoy naye, siku hiyo unamualika.
Yeah.
Ndo maana halisi ya kusema tuna hii wana edition tukiwa na 7 comedy.
What? Yeah.
Nisiongee sana, sikawi kutukana.
Bale, Aza Boy, upate nafasi pia ya kuweza kuongea mawili matatu kwa haraka ili tu
Naam. Naomba kabla sijaongea bosi wangu, wewe ni bosi wangu, japokuwa ni mwana. Sio kwa bosi wangu. Bwana, naomba kwanza waandishi wa habari niwasalimieni. Uliwe eswe.
Uliweswe.
Unaitikia weswe ukiwa kiume, ukiwa kike unaitikia uliwe na jioni haitofika. Bwana, naombeni niwakaribishe tarehe 20 kama alivyowaambia ndugu yangu, ni show ambayo haina biasness. Kwamba wewe njoo na baba yako hutaona aibu. Unajua kwa baadhi ya vichekesho kikishapigwa unaangalia pembeni, aya.
Mzee yuko hapa.
Hey mama jamani, nitamwangalia. Wewe njoo, mama mnaangaliana. Ah mama tucheke. Ah huko baba kumbe.
Yeah.
Baba tucheke. Nilikuwa nimechanganya. Yeah. Kwa karibuni.
Yeah.
Sisi ni wana, lakini pia tuna wana wengine. Sawa? Wana tuliosoma nao, wana tuliokutana jeshini, wana tuliokutana wapi sehemu nyingine taja wewe na wewe.
Kuna sehemu za pia kanisani.
Sehemu kanisani, misikitini. Kwa wana kibao ambao tumekutana sehemu mbalimbali watakuwepo. Najua kwa maswali mtajiuliza, mbona yule ni mwaneno hatumuoni? Yule mwana yuko anaandaa show. Yule mwana njoo siku ya show utamuona. Itakuwa ni show ya kitofauti sana.
Yeah.
Kama itakuwa ya kitofauti, naombeni mtudai waandishi wa habari.
Yes. That's true.
Yaani tutegemea, yaani utofauti kabisa.
Yeah.
Najua mshaona stand up comedy show nyingi sana. Ila hii hapa naamini mtaenjoy sana sana. Na sisi kama alivyosema brother yangu, hatupendi kula raha kwa shida.
Yeah.
Kwa hiyo tunapenda na nyie muenjoy.
Msije kwamba kutia huruma kwamba jamani wale watoto huku jamani ndo wanatunza familia zao, hebu tukawa support.
Yeah.
Hapana.
Njooni muenjoy.
Njooni mfurahi.
Njoo tu enjoy.
Sawa? Njooni familia. Sisi ni tunapenda kunani kulisha familia vichekesho vyetu.
Yeah.
Kwa hiyo naomba pia nisongee mengi japo nishayaongea kama wabunge vile vile kwamba sina mengi ya kuongea wakati nishayachapa. Naomba nimkaribishe mwanangu mwingine.
Yes.
Nianze na mwana huyu.
Yeah.
Huyu mwana anaimba huyu mwana.
Chadi.
Huyu mwana unamjua?
Chadi talent.
Huyu mwanangu, mwana mka hapa.
Mimi sikai, mimi naongea kifupi tu.
Waga unasimama? Okay, sawa mwana.
Wameshaongea wenzangu hapa na yaliyoongelewa ndo ya muhimu. Mimi tu niseme kwa ambaye atafika ni sawa tu na yule kipofu ameingia kwenye chumba kina giza kamtafuta paka.
Yeah.
Atampata. Kwa hiyo tuhakikishe tunafika kiuhakika.
Wewe ni mcheshi kweli.
Bane, pia tunaye mchungaji mtumishi Obama ambaye pia atakuwepo yeye na wachungaji na washikaji zake.
Wengi wengi wengi.
Yeah.
Wakina nani hao?
Njoo njoo kucheka. Yes.
Naam, habari ndugu zangu.
Yeah.
Nilipo hapa kwanza wananiita Kwevo, wengine wanapenda kuniita Alhaji Mtumishi.
Salama mtumishi.
Cha kuambia ni kwamba ndugu zangu kwamba siku ya tarehe 20, sawa? Moja ya show ambayo inaenda kuvunja rekodi ya show zote ni hii. Kwanza nikwambie Baba Levo, sawa?
Yeah. Mm.
Sasa ba usisimame kama boss, simama kama kondoo.
Yeah. Nasimama kama kondoo. Sasa mimi si ni kondoo.
Ila wa kiume.
Yeah.
Watu wataenda kukulaumu.
Okay.
Moja ya show ambayo watakulaumu umeweka kiingilio kidogo ni hii.
Yeah.
Yaani show itakuwa ni kubwa au watasema show ijayo tunaomba ongeze viingilio.
Na nitaongeza show ijayo.
Una maneno mazuri wewe baba wewe.
Nikubarikiwa huko.
Hii ni baraka kutoka kwa Allah.
Nimeing'ata hii.
Sawa.
Nashukuru sana.
Endelea, sina mengi ya kuongea.
Kama mlivyosikia washikaji wameweza kuongea yale ambayo wao wataenda kufanya. Pia wamepromise kuwa na washikaji wengine. Wachekeshaji ni wengi sana Tanzania, hatuwezi kuwaweka wote. Na hawa ni wachekeshaji ambao wana marafiki wengi wachekeshaji. So tutashuhudia umati wa wachekeshaji pale Mlimani City tarehe 20 mwezi wa 12 2024. Show hii imedhaminiwa na Magic Builders ambao hawa ni asilimia kubwa ni mabalozi wa Magic Builders International ambao wao wanasambaza bidhaa inaitwa White Skim Wall Putty pamoja na Magic Gypsum Board, lakini this time they have Alkachako, mkaa wa kisasa. Lakini wadhamini wengine tunaye Mandasi Store ambaye yeye anauza simu za kukopesha. Unapeleka kitambulisho chako, unapewa simu, unaanza kulipa kidogo kidogo. Mandasi Store. Kwa hiyo Mandasi Store watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa zawadi mbalimbali, na kama unataka kukopa simu na kulipa kidogo kidogo, Mandasi Store watakuwepo hapo. Lakini pia tutakuwepo na TTCL ambao TTCL tunajua wanasema walete. Kwa hiyo walete wana wote wafike pale Mlimani City kwa ajili ya kuja kushuhudia show kubwa, show pana, show ndefu. Tutakuwa na Suti Bega ambaye atahusika katika kuhakikisha watu wanapendeza Mlimani City, lakini tutakuwa na Fred Vunja Bei. Na tunajua Vunja Bei ni moja kati ya maduka, ni brandi kubwa, na juzi ameshinda tuzo kati ya moja kati ya watu wenye akili nyingi Tanzania, Vunja Bei. Lakini bila kusahau Alban Mega Store ambao wao Alban Mega Store wanauza vifaa vya kielektroniki vyote. Ukitaka simu, laptop, speaker na kila kitu, au pia watakuwepo pale na kutakuwa na vifaa vyote ambavyo wewe unahitaji utapata hapo. Sasa kuna watu wanaitwa Coditech. Coditech ni moja kati ya kampuni inasambaza vifaa vya kielektroniki na vifaa ambavyo vinahusika na ndani, lakini vingine vinahusika na mambo ya music system na vitu vingine. Coditech wameahidi kugawa zawadi pale katika ukumbi wa Mlimani City siku ya tarehe 20. Lakini bila kusahau wadhamini ni wengi kwa uhalisia, Wasafi Bet pia watakuwepo, lakini kuna mtu nimemsahau hapa anaitwa, unajua nisije nikamsahau ndugu Alban tayari anaitwa no So Fire. Huyu bwana nikimsahau huyo anaitwa So Fire. Hii ni kampuni ya Mkenya, mdada Mkenya anakaa Austria. Anakaa Austria, anaitwa, ina kampuni inaitwa So Fire. Tutakuwa nao pale kwa ajili ya kuhakikisha anatoa elimu ya kutosha kuhusiana na namna bora ya wakina mama kuweza kujinyanyua wao wenyewe. Lakini Matutu Nyabange, Matutu Nyabange, show hii ameidhamini tangu akiwa Washington DC. Huyu ni msanii wa Bongo Flava ambaye ni msanii mwenye hela nyingi, akitoka Diamond ni yeye, na sijui kama sasa hivi atakuwa hajamfikia Diamond kwa sababu mzigo alionao ni mkubwa, na nilipanda cyber truck yake nikiwa niko Washington DC Marekani. Amekuja hapa kwa ajili ya show hii ya tarehe 20 hapo Mlimani City. Wadhamini ni wengi na unajua bila kuwachungulia. Sasa mtu mwingine muhimu anaitwa Mzenji. Huyu ni mmiliki wa timu ya basketball inaitwa Da City. Hapa wote unaoona ni mashabiki wa timu ya basketball inaitwa Da City, na ndio timu ambayo ni bingwa kwa sasa hivi kwa Tanzania, na ndio itaenda kuwakilisha Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa mwaka kesho, mwaka ujao 2025. Inaitwa Da City, anaitwa Musa Mzenji. Tunashukuru sana. Hawa ni wadhamini ambao tayari wameshajitokeza. Kama wewe ni mdhamini unataka kuwasupport vijana, unaona kwa namna moja au nyingine unawapenda vijana wako, unawakubali, unakaribishwa, wasiliana nao, wataniambia Baba Levo kuna mtu anataka kutusupport kwa namna moja au nyingine, na mimi nimewapa uhuru, hizo hela ni za kwao, wao waweze kujinyanyua wao wenyewe. Au sio bwana? Wanangu, huu ni muda wa kuwajua wana wenu wanaowakubali, wana wanaowapenda. Mlimani City tarehe 20. Tunawakaribisha wote. Tiketi kuanzia sasa hivi zinauzwa kupitia Nilipe app. Ukiingia Nilipe app, okay, utaona wana and then chukua tiketi yako mapema. Unataka VIP ya 50,000 au unataka regular 25,000 au unataka coach sofa la shilingi milioni 2, sofa la watu watatu. Karibuni sana Mlimani City tarehe 20. Naitwa Baba P kutoka hapa 7 Media HQ. Thank you. Kuna mtu ana swali? Kama kuna nini? Sisi tuna show za 7 Media zinajulikana namna ambavyo zinampa heshima mtu ambaye amekata tiketi ya milioni 2. Kwanza ni namna ambavyo tutambrand pale jukwani. Kumbuka show hii inaenda live kupitia Wasafi TV, Wasafi YouTube. Kwa hiyo tuko pamoja, ni wana pamoja na Wasafi. Diamond Platnumz amenipa mamlaka, amenipa ruhusa ya kuitumia Wasafi TV na Wasafi FM vyovyote ninavyotaka. Kwa hiyo kwenye show hii ya tarehe 20 vijana hawa wataonekana live kupitia Wasafi TV, lakini wataonekana live kupitia 7 Media YouTube channel live na sehemu zingine tofauti tofauti, lakini Wasafi TV ni moja kati ya media ambayo itakuwa ni media partner. Njoo pale, nunua sofa kubwa ili utangaze biashara yako kupitia jukwaa kubwa la 7 Comedy na wana. So bwana, mwanzo mwisho mpela mpela. Kuna swali lingine?
Baba Levo, kwa sababu jua sana na tunaona wana hapa wametaitiwa hapa wameloa. Labda tuambie, ulianzisha ile program ya kufanya competition, ushindani wa comedian jukwaani.
Yeah.
Hii umekuja na issue ya wana. Labda utofauti wake ni nini na kwa nini tumeacha ile ya mwanzo ya kuleta ushindani?
7 Media kupitia 7 Comedy tuna idea nyingi sana. Tuna idea tofauti tofauti. Utaona mwezi wa kwanza ambao mwezi ambao watu wote wanauogopa, si tuna show mwezi wa kwanza. Sijui kama unanielewa. Mwezi wa pili tuna show UK 7 Comedy. Kwa hiyo we have so many things ambazo tunaweza tukafanya na idea zote zitakwenda. Hatuwezi kuwa kila siku tunashindanisha tu wasanii, hapana. Tuna kila idea na pia tunapokea idea za wachekeshaji tofauti tofauti. Mtu anaweza kuwa na idea yake, tukiona tunaipenda tunainunua na tunaifanyia kazi ili aweze kupata riziki kama mchekeshaji. So we have so many things ambazo tunaweza tukafanya. Watu wa stay tuned, jukwaa kubwa la 7 Comedy liko tayari kuwahudumia watu wanaotaka kucheka Tanzania.
Baba Levo, hili nahisi litakuwa la mwisho maana nitakuwa amechoka hawa.
Yeah. Yeah.
Comedy imeshatengeneza empire yake.
Yeah.
Na watu wengi wanaenda mbali wanasema Baba Levo ni kama anataka kuleta ushindani akina Koi.
Yeah.
Najua Koi, watu baki, kwa sababu umeanzisha program ambayo hawa wachekeshaji wametengenezwa na Koi.
Yeah.
Sasa naona unaleta upinzani kama kushindana nao.
Yeah.
Unaelewa vizuri nini ambacho umekiona ambao unahisi comedian walikuwa labda hawapati, labda kuna kitu wanamisi, wewe unataka ukilete kipya.
Yeah.
Na vipi kuhusu kuleta ushindani na kina Koi?
Kwanza mimi sioni kama Koi anaweza kuwa mshindani wangu kwa sababu mimi ni mkubwa kuliko Koi. Mimi nina mamlaka makubwa, nimekuwa mkubwa, nimejulikana kabla ya Koi na hawa ni watu wake Koi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuonekana kama hawa wanashindana na Koi. Hawa wanafanya biashara ya kupata riziki kupitia talenti zao walizonazo. Koi anafanya biashara kupitia riziki ambazo wasanii wanawapandisha wanapata hela. So huwezi kusema eti kwa sababu tu hawa wachekeshaji wanachekeshaga kwenye jukwaa la Koi, basi usiwape biashara nyingine. Koi atawaua na njaa. Koi hawezi kuwalipa.
Atawaua au naogopa kwamba ni msiimbe kuperform kwenye jukwaa lolote.
Hebu ambia kujibu.
Atawamaliza. Atawamaliza bosi wao. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, Koi amewasupport vijana, vijana wamekuwa wana nafasi nzuri. Sisi tuna support kile ambacho yeye alikianzisha, tunawapa riziki vijana. Simple and clear. Na Koi hawezi kuzuia eti lisiamke jukwaa lingine lolote la uchekeshaji eti kwa sababu yeye ana jukwaa la uchekeshaji, haiwezekani. Hii ni biashara huria, hawa ni wasanii, wanahitaji, wana maisha yao, wana kila kitu. Yeye juzi amenunua Range Rover. Umeelewa vizuri? TX Dula na Subaru. Na yeye anataka TX Dula anunue V8, ndio maisha yanavyokwenda. Diamond, nataka nikwambie Diamond, mimi wakati nafungua hii media, watu wanasema utakuwa competitor wa Diamond. Sasa ukiangalia mimi naweza kuwa competitor wa Diamond. Nikamwambia Diamond inunue. Nikamwenda kumwambia inunue 7 Media ili sasa niwe na mimi niko mle mle ndani yake. Sijui kama unanielewa vizuri. So sisi hatushindani na matajiri waliotusaidia. Sisi tuna support kile ambacho wamekifanya wao na sisi tunaendelea kufanya biashara. Show inayofuata utaona nitachukua wasanii kutoka either wanaweza kuwa ni watu baki au naweza nikachukua wasanii kutoka nanili wanaochekesha kwenye jukwaa la Cheka Tu. Kumbuka Cheka Tu haina wasanii, lazima hilo mlijue. Cheka Tu haina hawa wasanii kwamba imewa hold ni wa kwao. Hawa ni wasanii ambao wametokea kutokea kwenye jukwaa la Cheka Tu. Umeelewa vizuri? Wamekuwa kupitia jukwaa la Cheka Tu. So huwezi kusema kwamba hawa wasanii hawawezi kuja, na kama angekuwa amewasainisha mikataba na wako hapa, tafsiri yako wameongea nao, wamekubaliana, ndio maana wako hapa wanafanya kazi na sisi.
Sawa, mimi la mwisho ili tani. Ya kwanza waga tunafanya performance ya wasanii.
Yeah.
Alikuwepo D Voice, Yami na Mac Voice.
Yeah.
This time around naona ndo wako wao.
Yeah.
Sasa je, labda wasanii hakuna watakao perform?
Tunamaliza press ya wachekeshaji, tunakuja kufanya press ya wasanii ambao wataenda kuperform pale. Hatutaki kuchanganya maharage na soda. Havitalika. Sijui kama unanielewa. Hawa ni soda. Alafu wasanii
Maharage. Malizia tu.
sitaki. Lakini nadhani tutakuwa na press, tuna activation nyingi sana ambazo zitafanyika. Wasanii waliotaka nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la tarehe 20 ni wengi sana, na hatuwezi kuwapa nafasi wasanii wote. Tunaona wasanii wengi wameachia album zao, wameachia EP zao, wote wanatamani kuja kuperform kwenye jukwaa, na sisi tunajua tuna masaa 6 peke yake, ni kuanzia saa 11, saa 12 we start, saa 6 usiku tunakuwa tumemaliza. So hawa wana washikaji zao kibao ambao wanataka kuchekesha. Jukwaa la uchekeshaji, wasanii watakuja kwa kutoa burudani fupi fupi sana, lakini wapo wasanii kwa ajili ya kutoa burudani.
Nimalizia la mwisho jamani.
Malizia.
Ibra hawezi kukushinda chochote. Ibra kaachia EP, unasemaje?
Ibra kaachia EP, mimi nampongeza sana Ibra. Ibra tukimsema anafanya juhudi, anafanya vitu. Hiyo ndio tulikuwa tunataka. Sisi hatutaki mtu tukimsema ana panic, anataka kujiua. Tukikusema hauna lolote, unatuonesha lolote. Tunasema ha, kumbe sasa hivi ana lolote la kushika. So mimi nampongeza EP yake, nimesikia ngoma mapiano ni mangoma ya club, ni ngoma kali sana amefanya. So I support Ibra. Mungu akujalie EP yako ifanye vizuri, ipate ifike hata kwenye nafasi ya 12 kwenye top.
Kwa nini sio ya kwanza? Ya kwanza.
Ya kwanza unapajua vizuri kwa. Ipate nafasi hiyo.
Ila Baba Levo jana Harmonize amekuwa pale kwenye interview.
Ya hapo. Kasemaje Harmonize?
Kasema yeye influencer bora kwa upande wake ni Mwijaku, sio wewe.
Yeah. Ni sahihi. Kwanza mimi ningeshangaa Harmonize angesema mimi ndio influencer bora wa Tanzania. Harmonize angesemaje? Mimi naona ni sahihi kwa sababu Mwijaku katika zile tuzo alitoka wa pili kutoka mwisho. Sasa wakikutana wa mwisho na wa mwisho, unajua kwa moja na kwa moja. Kwa moja na kwa moja inakuwa ni sifuri. Kwa hiyo wamekutana virandage, maisha mengine yanaendelea. So all in all for me niseme tu kweli, mimi nafurahia kuona watu kwa namna moja au nyingine tunaichangamsha game na game inanyanyuka. Harmonize amsaidie Ibra, Ibra akue, awe kama akina Zuchu, awe kama akina Rayvanny, awe kama Harmonize alivyosaidiwa akakua. Maana naona Ibra yuko pale pale kila siku tu. Au sio bana? Sasa tunataka tumuone akikua zaidi na tumuone kimataifa. Kwa kusema hayo machache,
Unahisi Harmonize hakupendi wewe?
Harmonize ananipenda sana na karibia kila mwezi lazima anipe mahela tukikutana naye kwenye mambo yetu kule. Lazima anipe walau angalau nicheze, nikiliwa naenda tena ananipa nacheza, nikiliwa ananipaga hela. Sasa kama mtu akupenda atakupa hela za nini?
Kusema Mwijaku alikuwa ni influencer bora maana yake ni kwamba ameonyesha wewe ulikuwa udeserve kuwa influencer bora.
Sasa yes ndio amesema, utamzuia kweli? Mimi sio kazi yangu hiyo ni kwenda kumzuia kila mtu asiseme. Yeye kasema, lakini wananchi ambao wamepiga kura Consumer Choice Awards walipiga kura wakasema Baba Levo is the best. So kama yeye ana tuzo zake aanzishe, ampe. Kuna shida gani? Aanzishe tuzo za Konde Gang Awards, ampe tuzo mbili. Mwijaku. Au sio bwana?
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.